Sawa, Mwananchi Digital tumepata nafasi ya kukutana na baba mzazi wa Collins Philip, mwogeleaji wa kimataifa ambaye anawakilisha vyema taifa la Tanzania huko nje. Tunataka kuzungumza mengi kuhusiana na mtoto wake, alianza wapi na nini kilimfanya mpaka akaupenda mchezo wa kuogelea na vitu vingine na fursa ambazo anazipata huko nje. Kwema, lakini hongera sana.
Kwema kabisa. Asante sana. Nashukuru.
Umefanana sana na Collins.
Nashukuru sana. Yes, baba yake, kwa hiyo lazima nifanane naye.
Mtoto wako ngapi?
Yeye ni mtoto wa pili. Yeye ana kaka yake ambaye anaitwa Gerard na ana mdogo wake anaitwa Emmanuel. Kwa hiyo wote vidume.
Wote vidume.
Yes.
Na hao wote wanacheza michezo mingine au ni yeye tu Collins?
Ye no, yule mdogo anacheza football. Naye ni mtu wa football mzuri sana sana. Yeye huyo Emmanuel, lakini yeye Collins ndio kwenye kuogelea. Japo wote wanaojua kuogelea, mkubwa mdogo wote wanajua kuogelea, lakini hasa ambaye anaogelea katika level ya professional ni yeye Collins. Yeah.
Sawa. Uligundua lini kwamba mwanao ana kipaji cha kuogelea?
Nashukuru sana. Kwanza utotoni huko, matokeo kwetu Tanga, tulikuwa tuna tabia kidogo kuwapeleka baharini kidogo kwenda kuogelea ogelea. Sasa lakini sikuwa nimegundua kumbe inawezekana wao develop interest ya hasa yeye ku develop interest ya kuogelea wakati ule wa utotoni. Lakini nilipowapeleka shule wakawa wanasoma shule moja wakati huo imeanzishwa inaitwa Savannah Plains, iko kule Shinyanga. Sio kama inaendelea ama la. Lakini wakati wa kule Savannah Plains wale walikuwa na swimming pool kubwa. Na pale ndo hasa alipoanza kuwa na interest ya kuogelea. Maana moja kati ya michezo mingi ilikuwa inaonyeshwa kwenye ile shule ilikuwa ni kuogelea. Katika ile hali ya kufanya kuogelea, na alikuwa na kocha pale anawasaidia, kipaji chake yeye mwenyewe akajiona, akajijua kwa kwamba anapenda kuogelea. Lakini mimi mzazi bado sijagundua kipaji. Baada ya hapo ile shule iliondoa ule mkondo wa masomo walikuwa wanasoma wao, ikabidi kuwahamisha kuwaleta Morogoro MIS, Morogoro International School. Pale sasa katika swimming pool ya pale na klabu ya pale ndipo hasa talenti yake ilipokuwa imeonekana. Mimi nili sana sana mdogo wake kaka yake ambaye naye alikuwa anaogelea lakini sio professional kama yeye. Ndio siku moja akanipigia baba akasema, unajua mwanao ni mwogeleaji mkubwa. Nikasema sifahamu. Sasa basi pata nafasi uje umuone Morogoro. Kwa hiyo nikajaribu kutafuta nafasi nikakosa, lakini mama mwalimu wake akaja akanitafuta akaniambia mwanao anajua sana kuogelea. Kwa hiyo nafikiri anatakiwa apate opportunity zaidi ya kujifunza huu mchezo na aweze kuogelea professional huko mbeleni. Kwa baada ya hapo, bila hata hapo sijaona. Kwa hiyo walimu wake ndio waligundua hasa kipaji kabla mimi mzazi kugundua kipaji. Baada ya hapo ukafanyika mchakato wa kwenda kumtafutia scholarship kwenda kwenye shule ambayo angeweza kujifunza kuogelea katika hali ya ubora zaidi na professional ya nje. Ndio mwaka 2012 akapata nafasi ya kwenda Uingereza kwenye shule moja inaitwa St Felix. Kule sasa ndiko aliingia kwenye club pamoja na wakati anasoma masomo yake ya kawaida ya form 1, form 2 na kuendelea mpaka form 6, lakini hapo hapo ndo kaingilia professional sasa kujifunza hasa kuogelea kwa serious ile ya kiprofessional kabisa, ambaye ni mtu ambaye akiwa na madhumuni kwamba baadaye aendelee kuliwakilisha taifa lake kwenye mashindano makubwa na kuletea sifa mbeleni. Kwa hiyo ni kuanzia pale tukampeleka huko St Felix mwaka alipata scholarship, akawa anaogelea kule katika huko anafundishwa na anasoma masomo yake, na kutokea kule kwa kweli ndio aliendeleza kile kipaji sana cha kuogelea, na akawa mara kwa mara anarudi nchini hapa, hususan kwenye mashindano ya kuogelea ya taifa na mashindano mengine ya kuwakilisha nchi. Kwa kweli akawa anafanya vizuri sana, na uzuri mmoja makocha wake kutoka shule alikuwa anasoma alikuwa anakuja naye na wanaangalia anavyofanya. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri sana. Bado alikuwa na wanafunzi wengine wa Tanzania walikuwa wako kule wakawa wanaogelea pamoja. Kwa hiyo ndo hasa kule tuligundua kipaji chake hususan baada ya kutoka Morogoro alafu na kwenda kule Uingereza. Na baada ya hapo alipomaliza form 6 akarudi nchini, kaendelea na mazoezi mahali hapa na akapata kozi wakati fulani kusoma tena South Africa kuendelea na mazoezi yake. Ilikuwa ni mwaka kabla mashindano ya Olympic yaliyopita, alipata kozi pale ya mwaka kama mmoja Kwa ajili ya kwenda kujiandaa nayo yale 2024. Kwa hiyo akaenda South Africa, lakini akarudi nchini, akaenda sasa Marekani. Kule nako akaenda, akapata ameenda kusoma degree yake, akapata pia mafunzo katika chuo alichokuwa anasoma. Mwishoni akarudi Tanzania kwa ajili ya kubadilisha mazingira sasa, kutokana na kocha ambaye alikuwa anamfundisha kuhama kule, kwa akapata kocha wake mwingine alikuwa akimfundisha zamani kutoka South Africa. Kwa hiyo ninavyoongea mpaka sasa hizi anajifunza, anaendelea mazoezi yake kuogelea South Africa, na hapo hapo anasoma degree yake ya mambo ya sports management pamoja na mambo ya marketing kwa ajili ya kuendeleza kipaji cha michezo, na hapo hapo anaendelea na kuogelea South Africa mpaka leo mwaka huu 2026 anamalizia degree yake, lakini akiwa anaendelea kujifunza na kuogelea.
Sawa. Baada ya kaka yake kukuambia sasa mwanao ana kipaji kikubwa cha kuogelea, wewe ulichukuliaje?
Kwanza kabisa kama mzazi na kwa tamaduni zetu sisi tunaona mtu anatakiwa ajali masomo zaidi kuliko mambo ya michezo. Lakini mama yake na mimi tulikuwa na mawazo kidogo yaliyofunguka, tukasema kama ana kipaji cha kuogelea na anatamani kuendelea kujifunza kupitia kuogelea, tukasema tumpe nafasi. Kwa tukamruhusu si tu kuendelea kujifunza kuogelea, na hata ile scholarship aliyopata kule nchi za nje tukamruhusu bado kwenda. Na alikuwa kumbuka kwa ni form 1. Tukasema anyway bado atapata elimu nzuri, lakini hasa atapata nafasi ya kujifunza. Kwa hiyo kwetu ilikuwa mshtuko mwanzoni, na nidiriki kusema haikuwa kitu kirahisi kumruhusu aende tu kwenda kujifunza kuogelea, kwa sababu kwenye akili unawaza atakuwa anajali kuogelea zaidi ama anajali masomo, elimu. Lakini kwa mshangao na kufurahisha, alijali masomo na alijali kuogelea kwake. Yeah.
Rekodi zake zipoje kwa upande wa hapa ndani, mashindano ya ndani na hata pia kimataifa?
Kwenye mchezo wa swimming kuna uelewa kidogo mzuri wa namna rekodi zinavyotafutwa. Siku zote mtu anapoimprove kupunguza muda katika eneo la mashindano yake. Kwa mfano yeye anapenda kushindana 100 meters kwenye butterfly, mtindo wa kuogelea wa butterfly. Kila mara anapopunguza muda tayari tunasema ile ni rekodi nzuri. Hata mashindano aliyomaliza jana Algeria, ametengeneza tunaita best performance BP, PB, personal best tunaita. Ametengeneza nzuri ya kuonyesha kwamba amepunguza muda waliokuwa nao, anaogelea vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kuangalia, lakini kwa namna anavyofanya, anavyoshindana hapa Tanzania, anashindana vizuri, na ni mtu ambaye ukija nyumbani kwenye kabati moja tumeweka medali zake tu. Yaani zimejaa medali kutoka juu na makombe mbalimbali mpaka chini. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akipata medali nyingi za dhahabu, za fedha na kawaida, na sio hapa tu, Uingereza alikokuwa, Marekani, South Africa, mpaka saizi anakoshindana Dar es Salaam hapa, na mashindano mbalimbali ya Tanzania amekuwa akipata, na mashindano mbalimbali ya Afrika amekuwa bado pia akitengeneza matokeo mazuri pamoja na kutengeneza medali nyingi nzuri za dhahabu na namna nyinginezo. Lakini kwenye mashindano ya Olimpiki naamini kabisa kwenye mashindano yajayo hasa ya Jumuiya ya Madola pamoja na yale ya Olimpiki, basi tutarajie matokeo yaliyo mazuri zaidi kwa sababu ya namna ya mafundisho na mafunzo anayopata kwa ajili ya kuelekea kujiandaa kuelekea nayo mashindano.
Hivi ushawahi kushiriki mara ngapi kuja kumtazama akiwa anaogelea?
Kwanza alipokuwa anaogelea, akiogelea ndani ya hapa kwenye mashindano yake hapa ya ndani hapa, ya nje mama yake hasa amekuwa akienda. Niwe mkweli, mimi nilikuwa sio mwendaji mzuri, lakini mama yake hasa amekuwa akienda kumshuhudia kule kuogelea. Mimi haya ya ndani ndo nimekuwa hasa nikihudhuria, na karibu mashindano yote ya kuogelea ya taifa hapa nimekuwa nikijitahidi kuja. Naweza nisije siku zote mbili, mara nyingi ni siku mbili ama tatu, lakini hata angalau siku moja ninakuja kuangalia, na siji peke yangu, huwa tunakuja kama familia, mimi, mke wangu na kaka zake na ndugu wengine wote, huwa tunakusanyika kumsupport, kwa sababu tunaamini support yetu anahitaji zaidi kuliko kitu kingine. Unaona, watu support kama ya wazazi. Kwa mpaka leo sisi kama wazazi, wadogo zake, ndugu zake, wote huwa tunakusanyika kuhakikisha kwamba tunamsupport na kumshangilia kila anapoogelea.
Sawa, Kumbuka tukio gani zuri ambalo ulifurahi kweli kweli wakati mwanao anaogelea?
Labda niseme alipoanza kushindana mashindano ya kuogelea hapa Tanzania, hususan baada ya masomo yake alipohamia Uingereza, alipokuja Tanzania kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kushindana mashindano ya taifa, kwa kweli performance yake pale yani ilinifurahisha sana. Nilifurahi, mamake alifurahi, kwa sababu kwa mara ya kwanza ndo tumeshuhudia kwamba hata akiperform vizuri na kupata medali na kadhalika. Kwa hiyo we were excited, tulikuwa na furaha sana. Kwa hiyo yale ndio kwa mashindano ya kwanza hasa alifurahisha. Of course, mchezo wa kuogelea una jazba zake, kwa sababu ni muda mfupi sana. Kwa hiyo huwa temperature inapanda sana. Na tumeshuhudia akipambana na waogeleaji wakali. Kuna wakati fulani kulikuwa na mashindano ya Afrika Mashariki na Kati hapa Tanzania yalifanyika, na alikuwa anapambana sana na Wakenya pamoja na watu wa nchi zingine, lakini hasa Wakenya ndio walikuwa wanashindana naye sana.
Ndio washindani wetu wakubwa.
Ehe, sasa unaona jinsi ambavyo kutoka mechi moja ameshindwa, mechi nyingine ameshinda. Unaona eh? Kwa hiyo zile mapambano kama yale yalikuwa yanatuchanganya sana kichwa. Yaani wewe mzazi unajishikilia hivyo na utafikiri wewe unataka wewe ndio unaogelea.
Kama wewe unaogelea.
Yeah.
Na tukio gani lilikuumiza? Wakati labda pengine yuko ndani au mazoezini au kuna wakati labda aliumia, ilikuwaje kwako mzazi? Kwa sababu lazima mzazi uwe na hisia na mtoto.
Yes, na niseme kwanza kuwa kuna matukio mawili. Kuna wakati anaendelea na mafunzo yake kule Uingereza, alipata changamoto kidogo ya siku moja kwenye pool, somehow damu zikaanza kumtoka kutoka puani kwa wingi. Hatukujua chanzo ni nini, tatizo ni nini. Of course wakamground kama siku mbili tatu, na kule kwa wenzetu ukiwa umekaa ufanye mazoezi kwa muda wa siku tatu nne, kidogo huwa ni concern. Wazungu wale walimu wake wakanipigia simu kunielezea kuna changamoto hii na hii na hii, na wakanipigia na picha za zile damu. Kama mzazi nilishtuka sana sana tena. Na lakini waliniambia usio na hofu, tutamjali, tutamwangalia, na kweli walimjali wakamwangalia, na baadaye aliendelea vizuri. Ilikuwa ni mwaka kama 2016 hivi. Yeah. Alafu matukio mengine niseme ukweli, pale anaposhindana na wenzake, alafu unakuta kwamba kwenye tukio ambalo alitarajia yani yeye lazima angeibuka mshindi, alafu pale ameshindwa, labda ameshindwa tena kwa milliseconds, wala sio sekunde, ni milliseconds. Yani mwenzake amewahi kuweka mkono wa kumalizia, alafu yeye ndo unafuata. Basi pale unakuta yani yeye mwenyewe kwanza anachanganyikiwa na kulia na nini. Sasa mzazi pale nao unaumia ukiona mwanao anafikia katika hali hiyo. Kwa hiyo lakini vyovyote vile vilivyo, tumekuwa tukimsupport akiwa katika down, kwamba labda hajafanya vizuri tunakuwa naye, akiwa amefanya vizuri tuko naye, akiwa anajisikia kidogo kuchoka tunakuwa naye kumtia moyo na kwenda naye mbele. Na kama unavyofahamu kuna nyakati anakuwa kama anajisikia kuchoka, unajua kihalisia akatamani hata nisiendelee, sababu mazoezi yake ni magumu. Mchezo wa kuogelea una mazoezi magumu sana. Mchezo wa kuogelea unataka kujitoa kweli kweli, kujikana. Mchezo wa kuogelea unataka nidhamu, lazima kama michezo mingine ilivyo, na unahitaji nidhamu ya hali ya juu, uwe na muda unaotosha kufanya mazoezi, usiwe na excuse za kusema sijui hivi au vile, uwe na nidhamu ya kufuata makocha wanakuambia nini. Sasa yeye ni mtu ambaye amekuwa na hizo nidhamu na kujitoa kutoka tunapoishi mpaka kufika kwenye sehemu ambapo mabwawa ya kuogelea ni mbali, lakini amekuwa akiamka asubuhi sana na kufika kwenye mabwawa ya kuogelea katika muda ambao unatakiwa uwe huko maeneo ya Masaki. Kwa hiyo utagundua kwamba ni mtu ambaye amejitoa na anapambana kuhakikisha kwamba anatimiza malengo yake.
Sawa, unatamani Collins afike wapi kimataifa?
Yaani matamanio makubwa kwanza kwa sasa natamani katika mashindano haya ya Jumuiya ya Madola, angalau apate afike kufika hali ya kupata hata medali, na mashindano ya Olimpiki kwanza apate max za kumuingiza mashindano ya Olimpiki, yani aingie kwenye mashindano ya Olimpiki kwa max. Na hiyo matamanio yangu ya kwanza, na akifanikiwa kupata hizo max basi akiingia kwenye mashindano ya Olimpiki angalau atoke na medali, ili kwa mara ya kwanza kuiletea nchi yetu sifa ya kuwa na medali kwenye eneo la kuogelea. Hayo ndio matamanio yangu.
Unaonaje sasa mchezo wa uogeleaji kwa ujumla kwa upande wa Tanzania, lakini pia kwa nje, kwa sababu Collins amecheza hapa pia amecheza kwa upande wa vyuo nje. Unaonaje kwa Tanzania?
Iko tofauti of course kubwa, na niseme kuna maeneo ya kuyafanyia kazi, na naamini chama cha kuogelea hapa nchini ikisaidiana na wadau mbalimbali wanafanya juhudi nyingi za kufanyia kazi maeneo mbalimbali ya kurekebisha ili huu mchezo wetu wa kuogelea ufike katika viwango vikubwa. Kwa mfano maeneo ya kwanza kufanyia kazi ambayo pia tunahitaji msaada wa serikali, yani serikali iingilie kati pia kwenye hilo eneo, ni kuwa na mabwawa yenye ukubwa usiopungua mita 50, katika mantiki kwamba haya ndo mabwawa ya size ya Olympic. Olympic wanatumia mabwawa ya mita 50 na mita 25 kwa ajili ya mazoezi, lakini mita 50 ndo hasa unatakiwa ujifunzie kwenye mita 50, na kwa mita 50 ndo kuogelea. Kwa hiyo ni eneo moja kubwa sana ambalo tunahitaji mapinduzi makubwa kwenye nchi yetu, na serikali na kushirikiana na wadau mbalimbali wa kuogelea wakiwemo na chama cha kuogelea, naamini ni jambo ambalo wanalifanyia kazi, na naamini serikali ya Mama Samia itatufikisha mahali, itatuwekea bwawa la mita 50. Hiyo ni eneo kubwa moja. Eneo la pili ambalo tunahitaji sana kuona namna gani ya kulifanyia kazi ni pia kupata ujuzi wa makocha kutoka nje. Juzi nimeona taasisi moja imeleta kocha moja kutoka Marekani ambaye yuko hapa nchini kwa muda nafikiri wa mwezi mmoja kama sikosei, kwa ajili ya kusaidiana kuongeza ujuzi. Tunahitaji kweli kupata ujuzi kwa makocha wenzetu. Kama ulivyosema, Collins ametembea nchi mbalimbali, fanya kazi na makocha mbalimbali. Obviously kuna kuzidiana ujuzi kimakocha na uzoefu, na ndio maana wenzetu wamefika mbali kwenye mashindano ya Olympic, mashindano mbalimbali. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunahitaji kupata uwepo wa makocha ambao wataweza kusaidiana na makocha wa kwetu ili kuweza kuendeleza huu mchezo. Na tatu, kuwe na hata haya mabwawa tunasema ya mita 25 haya pia angalau sasa yajengwe sehemu nyingi. Yaani ningetamania mimi hii sehemu tofauti tofauti, ningetamania mimi kwa mfano kuona kila wilaya tuna bwawa la kuogelea angalau hata moja.
Angalau hata moja.
Kila chuo kikuu kwa mfano kiwe na mabwawa, yani moja kati ya chuo kikuu kuanzishwa, basi tuonyeshe michezo yako. Katika mchezo sio football tu, kuwe na bwawa la kuogelea, sababu ni eneo ambalo wengi wanaweza kuingia. Alafu ningetamani kuona yanajengwa sehemu nyingi, alafu vile tungetengeneza makocha wengi, alafu tukifanya hayo naamini tutafika mbali kama mchezo wa kuogelea, sababu mchezo ni promising, ni mchezo ambao unapendwa duniani na unaweza kutuletea sifa nyingi kama Tanzania.
Sawa. Nafahamu Collins anasoma sports management. Unadhani elimu aliyoipata inaweza ikasaidia labda pia unazungumza naye anakuambia mimi natamani niwe kocha baada ya labda kupita miaka mingapi akimaliza kuogelea?
Kwenye eneo la sports management ni utawala mambo yote yanayohusiana na michezo. Na anaweza kuwa kwenye michezo mbalimbali, lakini yeye naona passion yake kubwa ni mchezo huu wa swimming. Kwa mimi naamini kwa ujuzi anaopata na masomo anayosoma anaweza akaja akasaidia sana, akasaidiana na vilabu mbalimbali na viongozi wa vyama vya michezo na hata mchezo wetu wa swimming katika kueleza mbinu mbalimbali anazozipata kwenye masomo yake na exposure yake, katika kusaidiana kujua namna gani atatoa ujuzi kupeleka mbele michezo katika nchi yetu. Yeah.
Wanasema michezo kama kuogelea, kama basket ni michezo fulani ya watu wenye kidogo wenye fedha. Ni kweli hilo lipo?
Yani niseme hivi, michezo hii ina gharama. Ina gharama katika mantiki kwamba kama nilivyosema miundombinu haiko kila mahali. Angalia mchezo wetu wa football, ungeweza kuwa ni mchezo wa gharama sana, na kuna baadhi ya nchi huu ni mchezo wa gharama sana football. Kwa nini? Kwa sababu sio mchezo wao wanaopenda. Ukienda nchi kama India wapi, cricket na nini ndio michezo yao. Kwa hiyo utakuta uwanja wa football labda uko sehemu fulani tu. Kwa hiyo nao inakuja ni gharama. Kwa mfano hapa Tanzania, kwa nini mchezo wa basket labda ama michezo ya swimming inaonekana kwamba ni michezo ya gharama? Ni kwa sababu ya miundombinu haiko kila mahali. Jiulize kama kitu kimoja, mimi nakaa kule maeneo ya Mbagala. Alafu mabwawa yako ukiacha la Gymkhana liko Masaki. Klabu yake iko Masaki. Kutoka Mbagala kuja Masaki sio kitu kirahisi kila siku.
Mbali mrefu,
Umbali mrefu, gharama za kusafiri, afu kuwahi asubuhi.
muda pia.
Muda kwa mfano wanaanza mazoezi saa 12 asubuhi au saa 11 asubuhi. Una muda gani unatoka kule kufika huko?
Kwa hiyo unaona gharama zinaongezeka ni kwa sababu ya miundombinu kuwa ni michache. Lakini jiulize kama kungekuwa na swimming pool kule Mbagala, na maana hizo gharama hazipo na kila mtoto pale angeweza kucheza. Of course bado tuna changamoto kubwa ya vifaa. Vifaa vingi vya kuogelea vina gharama zake kutokana na kama ninavyosema bado ni uchache wa kwanza waogeleaji kwa sababu ya vifaa na awareness, yani watu kuwa na ufahamu wa huu mchezo, uelewa.
Uelewa.
Kwa hiyo najua kuna vijana wetu wengi sana mitaani ambao wangependa kuwa sehemu ya kuogelea. Ndio maana unaenda Coco Beach unaona wakiogelea.
Wako
Unaenda hapo unaona wakiogelea. Lakini wale hawajapata nafasi ya kuingia kwenye sehemu ya kupata mafunzo hasa ya kuogelea.
kuendeleza.
Na vifaa vyake vinakuwa vina gharama kwa sababu tu ya uchache wa kwa mtu analeta vifaa kwa mfano vya kuogelea hapa nchini. Hawezi vikawa bei rahisi vile kwa sababu ya uchache wa watu wanaonunua.
Na sidhani hata kama hapa nchini vipo.
Ya vipo, kuna watu wamele kwenye baadhi ya maduka ya swimming, kwa mfano watu wa nani kuna watu mbalimbali wameleta. Kuna kampuni kama mbili zimeleta, nimesahau kidogo majina yao kwa sasa. Just Fit Now najua pia nao wameleta vifaa vya swimming. Na ukienda klabu ya Champion Rights iliyoko hapa kwenye swimming pool ya Shaban Robert, kuna dada moja anaitwa Amina pale, nafikiri nao kuna vifaa vinaletwa mbalimbali, sio vingi lakini vinakuja. Sasa vifaa navyo vina gharama. Ndio maana huu mchezo ukiujumlisha unaonekana kama ni mchezo wenye gharama, lakini una uwezekano kubwa kabisa kama ulivyo football ama michezo mingine yoyote kuwa ni mchezo wa rahisi iwapo wadau wengi tutajitokeza na klabu nyingi zitaanzishwa. Mfano watu wengi wakianzisha klabu za kuogelea, wingi wa klabu nyingi za kuogelea utasababisha
Hata watu kuvutiwa nayo.
kuvutiwa na kuleta vifaa kwa wingi. Kwa matokeo yake utashuka chini kuwa bei rahisi. Yeah, kwa hiyo na niseme una gharama, lakini tutafika mahali utaonekana kama michezo mingine.
Kwenye michezo sasa amerithi kwa nani? Kwa baba au kwa mama?
Nahisi mimi zaidi, zamani nilikuwa kipa, football nilikuwa kipa. Wakati nasoma nchi za nje, mimi nilikuwa napenda football zaidi pamoja na cricket. Nilikuwa nacheza cricket na nacheza na football. Kwenye football nilikuwa na nafasi ya kipa zaidi. Kwa hiyo na cricket. Sasa cricket kidogo hapa nchini tuliporudi tukaiacha. Lakini hasa nafikiri tulitoka kutoka kwangu huko na kuogelea. Na mimi nilikuwa ni mpenzi wa kuogelea.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi mimi nakushukuru sana.
Nashukuru sana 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 kwa muda wako na naamini mambo yote yatakwenda vizuri.
Sawa. Sawa. Kama kuna lolote labda tumelisahau la kuzungumzia.
Asante sana. Ya, mimi na la kuzungumzia ningependa ni ombe vyombo vya habari, magazeti yenu, vyombo vyenu vya habari. Football yes, lakini msiangalie tu huko.
Ishaenda hiyo.
Ehe, hiyo tayari imesha. Tusaidieni basi kutupromotia michezo mingine kama vile swimming ambayo tunacheza nayo. Tusaidie kupromote. Yaani wazazi wapate awareness, watu wapate awareness, tutoke hapo tuipromote nayo iende juu. Kwa sababu tunapoipromote hata wadhamini wanajitokeza kama tulioona kwenye Israel competition. Watajitokeza kwa wingi baada ya kuona hii mchezo nao una popularity. Lakini kwa nini kila mtu anakuwa na swimming? Anakuwa kwenye football? Sababu kila mtu anajua watu wote wanaangalia football. Kwa lakini nyinyi vyombo vya habari mkizungumzia na nyinyi michezo mingine kwa sana. Angalia wewe, sikiliza kipindi cha jioni cha michezo au cha saa ngapi cha michezo. Yaani mazungumzo yote ni nini? Football. Hii imekuwaje mechi hii, Simba imekuwaje, Azam imekuwaje, TRA imekuwaje, nini uwanja umekuwaje? Everything is about football. Mwishoni sana ndo dondoo kidogo za michezo mingine. Dondoo tena. Na hapo kute labda Simba kasha perform huko, ndo everybody is going to talk about it. Lakini mtungependa mtu support kwa kuongelea, mtupe nafasi na michezo mingine nayo.